Ya Kenya. Je, wajua kwamba ukitaka kusafiri kutoka kisiwani Mombasa kwenda Kwale utafika bila kutumia feri? Haya basi, msafara wa kusahau msongamano mjini Mombasa na hata kivukoni umefika tamati baada ya mamlaka ya kitaifa na barabara kuu KENHA kufungua sehemu moja ya mwito wa Dongo Kundu. Daraja hilo jipya ni la kipekee na linatazamiwa kurahisisha uchukuzi mbali na kuboresha uchumi wa Mombasa na pwani kwa ujumla. Huyu hapa Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ni mradi uliotamaniwa sana tangu kuanza kwake mwaka 2018, ila sasa subra imevuta heri baada ya barabara hii ya mkato ya Dongo Kundu kufunguliwa kwa wasafiri. Kwa sasa mamlaka ya KENHA inasema ni magari madogo pekee yanaruhusiwa. Tulikutana madereva wengi wakielekea Mombasa kutoka Diani, kaunti ya Kwale.
Sasa sijajaribu kutumia, lakini kwa sababu nimeona leo ni kama imefunguliwa na nimekuja kuhakikisha kweli imefunguliwa, na nikaambiwa imefunguliwa side moja, nitakuwa naitumia hata kesho nitaitumia.
Inatazamiwa kwamba idadi ya wasafiri itaongezeka kwenye barabara hii, hasa kutokana na wale wanaotumia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi au usafiri wa reli ya kisasa SGR, uchumi ukitarajiwa kufunguka. Kwa miaka mingi wamekuwa wakikabiliana na changamoto za kivukoni feri, ikiwemo msongamano, baadhi yao wakiwa ni watalii, wafanyabiashara na hata wakazi eneo la pwani.
Almost 40 minutes from Mombasa airport to this direction. Na Ukunda.
Hata wageni wetu wakija kutoka Diani hawafurahi kuja Diani kwa sababu ya kucheleweshwa na kazi. Ukija feri unamaliza 4 hours. Mimi nimekaa jana feri masaa 4, mgeni anachelewa kwenda SGR. Anajihisi vibaya, yani anakuwa hata hana raha na hiyo safari.
Utamu zaidi ni kwamba barabara ya kupita juu kwenye mzunguko wa Changamwe pia imefunguliwa na kurahisisha safari ya kuingia na kutoka Mombasa. Ingawaje kuna marufuku kwenye barabara hiyo dhidi ya malori ya kusafirisha makasha na hata mabasi, bado kuna madereva wanakaidi, huku pia hatari ikiwakodolea macho wenyeji wanaokwepa kutumia daraja.
You can imagine a situation where a truck loses control or the brakes fail within because of the slopes that are within that overpass. So that is the reason why we limited it to only cars, personal cars and smaller vehicles.
Ni kipindi cha lala salama kwa msongamano kivukoni feri, baadhi ya madereva tayari wakitumia barabara hii ya Dongo Kundu bypass ili kurahisisha ziara zao. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.